Mkuu wa wilaya ya Ludewa ndugu Andrea Tsere akiambatana na viongozi wengine wa serikali wameitembelea shule ya msingi Ibumi na kufanya mkutano na wananchi wa Ibumi. Akiwa katika viwanja vya shule ya msingi Ibumi, aliweza kueleza mpango mkakati wa serikali kuibadilisha shule ya msingi Ibumi kuwa mpya.
Mimi nimekuja kwenu kama kiongozi wenu kuja kuwasalimu na kuwatembelea, lakini kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mnayofanya katika kata na hata kijiji hiki cha Ibumi. Wananchi wa Ibumi mimi nawafahamu na nimekuja hapa mara nyingi. Wananchi wa Ibumi mnajua tumehamasishana mambo mengi sana ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kushiriki kwenye shughuli za maendeleo kama ya ujenzi wa madarasa. Nimekuja hapa kuwapongeza kujenga madarasa haya mawili na haya matatu kwa nguvu zenu, lakini kwa kushirikiana na serikali. Hongereni sana wananchi wa Ibumi. Nimekuja hapa kuja kuahidi kwamba tunakuja tena kuleta madarasa mawili ya TASAF na mkurugenzi ataongezea darasa moja, yatakuwa ni madarasa matatu. Kwa hiyo hii shule itakuwa na madarasa haya matano mapya, unajumlisha na madarasa mengine matatu mapya, shule itakuwa mpya. Haya madarasa yalijengwa zamani wakati babu zetu wanaanza kujenga shule. Muda umepita. Kadiri muda unavyoenda majengo yanachakaa.
Lakini tu niwahakikishie wakazi wa Ibumi kwamba mheshimiwa diwani wa kata yenu ya Ibumi kimsingi anafanya kazi nzuri sana. Na amekuwa akifuatilia maendeleo ya Ibumi. Kila mara anapokuja wilayani lazima afike ofisini kwangu. Kuna swala la nyumba za watumishi ameliongelea. Alifika ofisini tukakaa naye, tukaona ni kweli watumishi wetu wanakaa kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Angalau sasa kama halmashauri tuweze kutoa fedha hizo nyumba zikarabatiwe ili waweze kukaa kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo mwakilishi wenu kama diwani anafanya kazi nzuri iliyotukuka, na mara nyingi amekuwa akifika ofisini kwangu anadai maendeleo ya kata ya Ibumi. Kwa hiyo mimi natambua kazi yake anayofanya. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi muendelee kutoa ushirikiano kwa mheshimiwa wa Ibumi. Kwanza ni diwani mzoefu, lakini pia ni diwani ambaye anajitoa kwa ajili ya wananchi. Hili naliongea mimi sio mkazi wa hapa Ibumi.
Ni diwani kikongwe Tanzania
lakini naona kazi anayofanya nikiwa kule wapi halmashauri. Kwa hiyo tumuunge mkono tufanye kazi. Yale ambayo tunaelekezana kupitia mheshimiwa diwani basi mumuunge mkono, kwa sababu hata hii TASAF anaipigania sana katika wilaya yetu. Sio kata zote zimepata hayo madarasa, mlipata mawili, mnarudia tena kupata mengine mawili.
Makofi sasa.
Kwa hiyo ni kazi kubwa anayoifanya, kazi kubwa anayoifanya. Lengo nataka hii shule angalau sasa yale majengo ambayo yalikuwa ni machakavu kama mnavyoyaona yasitumike, tutumie madarasa yetu ambayo ni mapya. Na mimi nilisema filosofi yangu pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri, tulisema kwa zile kata ambazo waheshimiwa madiwani wanajituma na wanaonyesha nia ya kufanya maendeleo, na sisi tutaungana nao mkono mguu, mkono kwa mkono, ikiwezekana mguu kwa mguu, ili maendeleo yaweze kusonga mbele. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niwashukuru sana, lakini pia niwapongeze watumishi ambao mko hapa shuleni, mkuu wa shule, walimu na watumishi wengine kwenye kata, mnafanya kazi nzuri.
Pia diwani wa Ibumi aliweza kutolea ufafanuzi juu ya pesa zilizotolewa na halmashauri ya wilaya ya Ludewa kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Tulipata fedha toka halmashauri milioni 11,500,000 kwa ajili ya kujenga madarasa mawili, lakini wananchi hawa walijiongeza wakajenga madarasa matatu nayo yaona hapa mgongoni kwako. Wakajenga hayo, hatukuyafikisha kwenye ubora unaotakiwa kwa sababu tuliona bora tuwe na mahali ambapo wanafunzi wanaweza kuingia wakatulia kuliko kuwa na majengo ambayo kimsingi yanaonyesha usalama si mzuri. Ene baada ya hapo tulipojenga hayo tukaendelea kuomba fedha serikalini. Bahati mbaya bajeti ilikuwa hairuhusu sana, na kimsingi ukizingatia kulikuwa na miradi ya kipaumbele. Na kufikia mwaka 2018-19 tukayaomba kupitia mfuko wa jamii TASAF, na ndipo tukakubaliwa kuyajenga madarasa haya unayoyaona hapa mbele yetu hapa.